Hadithi ambayo upande wangu nimeiona katika kitabu Minhajul Abidin cha Imamu Ghazali rahmatullahi alayh, anasema nadhratun ila alalimi ahabbu ilayya min ibadati sana siyamiha wa qiyamiha, kumtazama mara moja tu mwanawazuoni hasa ni jambo ambalo lapendeza zaidi kwangu mimi Mtume Muhammad kuliko hata kuabudu mwaka mzima, kufunga kwake na kusimama kwake usiku. Kwa nini mwanawazuoni ana daraja hiyo ya kutazamwa tu inakuwa ni jambo kubwa mbele ya Mtume Muhammad? Ukitaka mafahimu mapana juu ya hilo, rejea Ihya Ulumiddin ya Imamu Ghazali katika mlango wa ilmu, utaona kwa upana daraja za wanawazuoni. Lakini kwa maneno hayo ya Mtume Muhammad, hadhara hii twastahiki kumshukuru Allah subhana, hadhirina wote kwa meza kuu namna ilivyo. Yupo mbobezi mkubwa katika ilmu kwa miaka mingi na aliyesomesha watu wengi sana, hafidhahu Allahu wa raahu, Sheikh Yusuf Abdallah Subki, ambaye ni nuru yetu, furaha yetu. Na yupo Sheikh Masudi Jongo ambaye pia ni furaha yetu kubwa katika huu ulimwengu wa kiilmu na ulimwengu wa maarifa. Mwenyezi Mungu azidi kuwatalisha umri. Na tunaye Shekhe wa mkoa, mwalimu wetu Sheikh Walid Al-Hadi Umar, ambaye hachoki kutulea na kutusomesha na kutuelekeza. Shekhe Mziwanda na mashekhe wote waliohudhuria katika hadhara hii. Ukimsoma vizuri Mtume Muhammad, daraja ya ulama, utaona kwamba kuhudhuria hadhara alafu ikawemo watu wa namna hiyo ni jambo la kusema alhamdulillah. La pili na la mwisho, nataka tutafakari kwa pamoja. Wiki moja iliyopita nilikuwa ninasoma kitabu cha mzungu mmoja kinaitwa On Heroes. On Heroes, Hero of Worship and the Heroic of the History. Kitabu hiki ni cha political philosopher, yani mwanafalsafa mkubwa wa taaluma za kisiasa, lakini mwanahistoria mkubwa wa nchi ya England, ambaye kule England wenyewe wamempa heshima kubwa ya kumpa mtaa. Yeye ni Thomas Carlyle. Nilichukua kama fikra pana na kubwa haswa katika zama hizi maneno yake kuhusu Mtume Muhammad. Yeye mwenyewe ameondoka katika huu ulimwengu miaka 144 iliyopita, lakini aliandika akasema, yes, the world today is in the dire need of a man like Muhammad to solve its complex problems. Rejea hicho kitabu, ni kitabu kizuri na maeneo mengi amemwandika vizuri Mtume Muhammad. Asema dunia ya leo, yeye anakiri, anasema ni kweli dunia ya leo inamhitajia mtu mwenye sifa kama Mtume Muhammad. Tena anasema is in the dire need, yani iko kwenye mahitaji ya dharura kubwa.
Mahitaji ya haraka ya mtu kama Muhammad. Kwa nini mtu kama Muhammad? To solve its complex problems, kutatua matatizo yake mazito mazito. Mimi na wewe tutafakari. Kwanza mzungu, tena mzungu wa sawasawa Mwingland, lakini msomi, na si msomi tu, kafikia daraja ya kuwa ni mwanafalsafa mkubwa katika dunia. Anawataka watu wote wenye akili katika huu ulimwengu, wakitaka matatizo yao yaishe, mitihani ya dunia ifike mwisho, mitihani ya kifamilia, mitihani ya hata ya kitaifa, mitihani ya ulimwengu, wamtumie Mtume Muhammad kuwa ni kielelezo. Ndugu yangu, we tafakari yako juu ya hili ni nini? Ni kuonyesha kwamba wewe Muislamu una haki ya kutembea kifua mbele katika huu ulimwengu. Ila kwanza, kwa nini utembee kifua mbele? Unaye Mtume Muhammad ambaye katika hadithi sahihi anasema yeye kwa macho yake kawahi kuona mashariki yote na magharibi yote ya ardhi. Asa Mwenyezi Mungu alimkusanyia ardhi, inna Allaha zawa liya al-ardha faraaitu mashariqaha wa magharibaha. Mwenyezi Mungu amenikusanyia, alinikusanyia dunia yote, ardhi yote. Hata ukisema dunia unapunja, sababu dunia katika Uislamu ni kitu kidogo na ardhi ni kitu kipana. Ziko mpaka ardhi saba, ambayo ardhi tunaisoma katika sayansi ni ardhi moja tu, hii ardhi ya juu. Mtume Muhammad anasema ardhi yote imekusanywa kwake yeye, akaona mashariki yake na magharibi yake kwa ilmu hii ya kuona, ilmu hii ya kuona sehemu zote za ardhi Mtume Muhammad, na kupelekwa mbinguni kuyaona ambayo hajayaona yoyote katika safari ya Al-Isra wal Mi'raj. Ni kweli alichosema huyu mzungu, yes, the world today is in the dire need of a man like Muhammad to solve its complex problems, kwamba dunia sasa iko kwenye mahitaji ya haraka sana ya kumpata mtu kama Muhammad. Lengo itatue matatizo yake yote. Imamu al-Busiri rahmatullahi alayh, ambaye kafa miladia mwaka 1296 sawa na mwaka 698 Hijiria, moja katika maneno yake yanayofanana na hayo anasema, waman takum birasulillahi nusratuhu in talqahu al-usudu fi ajamiha tajimi, na ambaye kwa sababu ya Mtume Muhammad au kwa Mtume Muhammad ndio kafanya ndio mahala pa kupatikana nusura yake, kamfanya Mtume Muhammad ndio sababu ya nusura ya matatizo yake. In talqahu al-usud fi ajamiha tajib, ikiwa watamkuta simba ndani ya vichaka vyao, yule simba atamkimbia. Ni kwamba akikuta idadi ya simba wengi na wale simba wako vichakani mwao, mtu ambaye kashikamana na Mtume Muhammad vizuri, simba wale watamkimbia, watajificha. Kwa hiyo tunaye Mtume Muhammad. Ni fahari yako wewe Muislamu kuwa Muislamu kwa sababu unaye Mtume Muhammad. Sasa mimi tafakuri yangu nilipeleka hapa, ikiwa miaka 144 Kila wasomi wa dunia walivyosachi katika dunia, zama ambazo zilijaa wanafalsafa wa kila aina, watu waliosifika kwa akili kubwa, lakini wasomi hao wanawatangazia wasomi wao, wasomi wenzao na wasiokuwa wasomi kwamba Mtume Muhammad ndio solution ya dunia kwa namna inavyokwenda katika miaka 144 iliyopita. Je, sasa dunia iko kwenye mahitaji ya mtume kwa kiwango gani? Kipindi ambacho watoto wa kiume kwa wa kiume wanaoana, kipindi ambacho mataifa makubwa katika dunia yanapiga kampeni ya ndoa ya jinsia moja, kipindi ambacho mtu akifikia miaka 7 huko Ulaya anaambiwa yuko huru kuchagua jinsia yake, yeye ni mwanamume au mwanamke. Kipindi ambacho dhulma imekuwa ndio haki na haki imekuwa ndio dhulma. Kipindi ambacho muungwana ndio anaonekana mshenzi na mshenzi anaonekana muungwana. Dunia yamhitaji mtume kwa kiwango gani? Chukua hilo swali uondoke nalo katika usiku.